I want to assure all Christians in the Republic of Kenya, on behalf of the Hustler Nation, we are a peaceful movement. Tumeona juzi Mheshimiwa Deputy Rais ameenda kule pahali kwingine pale Kondele, badala ya wamuonyeshe mapenzi wanamrushia mawe vijana ambao walikuwa wamepangwa. I want to challenge all leaders and to advise them. Hustler Nation is peaceful and we are going to remain peaceful for as long as we are in this process. And there is no provocation that will make Hustler Nation take another or anotherwise route. Sisi tunauza sera na tunawauliza kwa heshima pia wao. Mawe haitahesabiwa kura ikipigwa, ni kura itahesabiwa. Tuache kutumia vijana. Tuache kutumia vijana kurusha mawe, watu wauze sera. Every Kenyan is interested in a peaceful Kenya. A peaceful Kenya is useful to all Kenyans. Kwa hivyo tuuze sera na tufanye siasa ya nidhamu. Na wale wengine ambao wamepatwa na kiburi, wale wamepewa kazi na Mheshimiwa Deputy Rais. Juzi wanasema wananchi wameze wembe, na wakasema wananchi ati wao wamenunua kamba ya kutosha, wananchi wajinyonge. PS Kibicho and all the other officers of government, tafadhali tukue watu ambao tuko hapo tukipewa viti. Kenyans are not going to swallow razor blades. We are neither going to hang ourselves. Kenya ni yetu. Hata kama tuko na mashida, tutashikana sisi wote, tujiinue wenyewe, tukiinua uchumi ya Kenya.